Yule baba mwenye mji alikuwa humo humo ndani pamoja na madumu ya petroli. Alipoona limelipuka, yule bwana alikuwa chumbani huko na mke wake pamoja na familia. Kitu cha kwanza alianza akakatoa kale katoto akakatupia dirishani. Kale katoto ndo kalianza kupiga kelele ile ya kuamsha wale majirani. Yeye hakupiga hata kelele. Baada ya hako katoto kule kulialia, majirani ndo wakatoka. Yeye yumo ndani sasa. Wale majirani wakaja kule kukuta wakaona ule moto. Walivyoona ule moto, baadaye wengine walikuja na majembe na machuma mbalimbali kupiga ile nyumba. Ndo wakawa wamefanikisha kubomoa pale kona. Wakawa wamemvuta yule bwana. Baada ya kumvuta yule bwana, wakamuona na yule mama, naye wakamvuta kumtoa nje. Baada ya kumvuta yule, ndo wakaanza kuhangaika na wale watoto wengine sasa. Moshi sasa umezidi mle ndani. Unaona, baada ya muda fulani wakakaona kale katoto ka kwanza kameshaungua tayari, kameshakufa. Naona kale katoto kengine walikavuta wakakatoa nje, kameshaumia, na kale ka pili, kale ka tatu, maana huyu bwana alikuwa na watoto watano. Naona waliofariki watoto wawili na mama watatu.
Sasa tukio hili lazima liwe fundisho kwetu kwamba sasa ni vema tusilale na mafuta ya petroli au dizeli au mafuta ya taa majumbani. Mmeona zile chupa nyingi sana, si ndivyo eh? Zote zilikuwa ndani ya nyumba, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu hazikuzilipuka zote, si ndivyo? Kwa hiyo ni vema kila mmoja akachukua tahadhari. Ni kweli eneo hili halina kituo cha mafuta, wala hakuna mjadala juu ya hilo, hakuna kituo cha mafuta, lakini lazima tufate maelekezo ambayo zimamoto anayatoa. Ni namna njema ya kufanya sasa sisi sote, wala sifikirii kwamba sasa tuanze kukimbizana. Ni vyema kila mmoja anafanya biashara hii, tujue anaweka wapi sehemu yake. Sasa nitoe rai kwa watendaji wote wa kata na vijiji na maafisa tarafa kuanza kuwasajili watu wote ambao wanafanya biashara ya mafuta ili tuweze kuwapa elimu zaidi na si kuwasumbua. Hatuna mpango wa kukusumbua, hiyo ndio riziki yako, wala hatuna mpango wa kukusumbua. Tufate tu kwamba wewe unafanya biashara gani, unafanya sehemu gani, tuweze kukushauri vizuri.
Tubadilike. Wahanga wa moja kwa moja wa haya majanga ni sisi. Sawa pendwa? Ukiacha tu kwamba ulikuwa unatumika moto, radi mwaka huu zimetembea sana, si ndio? Radi ikiwasha nyumba na ndani kuna petroli. Sababu chanzo sio lazima uwe moto ambao mama anautumia, si ndio? Lakini bado tunahifadhi pikipiki pamoja na mafuta ndani. Lakini mimi niendelee kuomba tena na tena, jamani, tujifunze kutokana na tukio hili na tubadili tabia na maisha yetu ya kawaida.
Hata kama mnafanya biashara za mafuta, fanyieni biashara za mafuta, msiweke ndani, tafuta eneo, jenga nje, jenga hata kijumba nje pale, weka hayo mafuta yako, uendelee kufanya biashara. Nini madhara yake? Madhara yake ndo kama yanatokea haya. Kamefariki katoto kadogo, watoto wadogo ambao hawana hatia yoyote. Kumbe tungechukua tahadhari mapema, pengine tusingekutana na vifo vingi vya namna hii.